Karibu tena katika kipindi hiki cha Kodi Kiganjani. Wale ambao mnatufuatilia moja kwa moja kupitia SQF TV, lakini pia kwa wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya kusikiliza kupitia SQF Radio. Karibuni sana tena tuweze kuendelea katika kipindi chetu hiki. Leo tutakuwa tunazungumzia hali ya makazi ya mlipa kodi. Hali ya makazi ya mlipa kodi. Ni vizuri zaidi tukaangazia hali ya makazi kwa sababu kwa mjibu wa sheria ya kodi ya mapato Tanzania, mtu anapokuwa anahesabika kama ana makazi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya mkazi, sheria inasema kwamba mtu huyo anapaswa kutozwa kodi kwa vyanzo vyote vya mapato ambavyo viko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyanzo ambavyo viko nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kama mtu anapata mapato Tanzania, labda ana miradi huko Kenya, nchi za nje, huko Uingereza na maeneo mengine, atapaswa kutozwa kodi kwa kuzingatia mapato yote anayoyapata kutoka katika sehemu mbalimbali. Lakini sheria inamtoza mtu kodi kwa vyanzo vya mapato ambavyo viko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa atahesabika sio mkazi katika mwaka wa mapato kwa mjibu wa sheria za kodi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukiangalia hali ya makazi, maana itakuwa inatusaidia kujua kwa status hii, kwa hali hii ambayo mtu au chombo kinakuwa nayo, kinapaswa kutozwa kodi kwa mapato ya Tanzania tu au na mapato ambayo yako nje ya Tanzania. Kama ambavyo nilizungumza mwanzoni kabisa, neno person, jinsi ambavyo sheria inalizungumza kwamba inaweza ikawa ni mtu binafsi au inaweza ikawa ni chombo ambacho kinatambulika kisheria, kwa maana ya kwamba inaweza ikawa ni kampuni, inaweza ikawa ni partnership, au inaweza ikawa ni trustee. Kwa hiyo kwa sababu hilo neno linabeba maana ya vitu vingi, tunavyokuwa tunaangalia hali ya makazi au residential status, ni tutaangalia kwenye kimoja kimoja. Tutaanza kuangalia ya mtu binafsi, tutakuja tuangalie ya partnership, tutakuja tuangalie ya trustee, lakini pia tutakuja tuangalie ya kampuni. Kwa mujibu wa sheria ya kodi ya mapato, mtu anahesabika kama mkazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vigezo mbalimbali. Kigezo cha kwanza ambacho kitamfanya ahesabike kama mkazi ni pale anapokuwa na permanent home au mahala ambapo anaishi pa kudumu, mahala ambapo anaishi pa kudumu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katika mwaka wa mapato akaonekana yuko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hata kwa muda kidogo tu, mtu huyo kwa mujibu wa sheria ya kodi ya mapato atahesabika kama mkazi. Kwa cha kwanza ni lazima awe na sehemu ya kudumu ya kuishi au permanent home kwa lugha ya Kiingereza wanaita, na katika mwaka wa mapato lazima awe amekuwapo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa permanent home kwa lugha ya kawaida tu au sehemu ya kuishi ambayo mtu anaweza akapatikana kwa wale wote ambao wamezaliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunasema hao wote wana permanent home, kwa sababu kama hapatikani nyumbani kwao, naweza atakuwa amerenti sehemu au kuna mahala tu ambapo ukihitaji kumpata mtu huyo unaweza ukampata kwa urahisi. Kwa hiyo kama mtu atakuwa na sehemu ambayo ni rahisi kumpata au sehemu ambayo anaweza akapatikana kwa urahisi, aidha ni nyumbani kwao au amepanga na maeneo kama hayo, halafu ndani ya mwaka husika akaonekana yupo Tanzania, mtu huyo atahesabika kama mkazi. Lakini kitu cha pili ambacho kitamtambulisha mtu huyu ni mkazi ni kama labda sio, yani hana sehemu ya kudumu Tanzania, kwa maana ya permanent home, hana sehemu ya kudumu, labda amekuja tu Tanzania akakaa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa siku zaidi ya 183, mtu huyo sheria ya kodi itamtambua kama mkazi. Mkazi.
wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia hizi siku 183 ni kama nusu, ni kama nusu ya mwaka, maana mwaka una miezi 12. Kwa mtu anapokuwa amekaa miezi 6 na kuendelea, sheria inamhesabu kama mkazi. Lakini pia kigezo kingine ambacho kinaweza kikatumika kutambulisha hali ya ukazi ni kama mtu sio mkazi, amini sio mkazi wa Tanzania, lakini amekuja ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka huu akakaa siku 122 au zaidi, na mwaka jana alikaa siku hizo hizo, na mwaka juzi alikaa siku hizo hizo 122 au zaidi, kukiwa na wastani wa siku hizo 122, mtu huyo pia atahesabika ni mkazi kwa mujibu wa sheria za kodi. Kwa hiyo sheria inatambua hivyo, itakutambua hivyo kama mkazi. Mwaka huu umekaa siku 122 au zaidi, miaka miwili iliyopita pia huo umekaa kwa siku 122 au zaidi, itakutambua hivyo. Japokuwa katika hili kumekuwa na kutofautiana kimawazo. Kuna wengine wanasema mwaka huu kichukua na siku ambazo aliishi mwaka jana na mwaka wa nyuma yake ukajumlisha ukapata wastani wa siku 122, mtu huyo atahesabika kuwa mkazi. Lakini kwa hali ya kawaida tu kwa mujibu wa sheria inasema kwa mwaka huu awe amekaa wastani wa siku 122 na miaka miwili iliyopita, huyo atahesabika kuwa mkazi. Lakini kigezo kingine ambacho kinatumika kusema huyu mtu ni mkazi ni kwa wale ambao ni waajiriwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa sababu mbalimbali jamhuri imewapeleka nchi zingine kwa majukumu maalum. Watu hao licha ya kwamba wako nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria inawatambua kama wakazi. Kwa hiyo utaona hapo mabalozi wote ambao wanaiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi zingine, licha ya kwamba hawapo Tanzania, lakini sheria inawatambua kama wakazi. Kwa hiyo hivyo nilivyovizungumza ni vigezo ambavyo vinatambulisha hali ya makazi ya mlipa kodi, lakini kwa upande wa mtu binafsi. Kwa hiyo baada ya kuangalia hali ya makazi ya mtu binafsi, twende tuangalie hali ya makazi ya partnership. Lugha rahisi, partnership ni muunganiko wa watu wawili au zaidi ambao mnakutana kwa lengo la kufanya biashara, lakini mkipata faida mnagawana. Vivyo hivyo mkipata hasara mnagawana. Partnership kwa kawaida huwa zinasajiliwa. Kwa hiyo partnership zinatambulika BRELA kwamba mimi na mtu fulani tumekubaliana kufanya biashara na tutakuwa tunagawana faida au hasara. Kwa hiyo zinakuwa zinajulikana. Sasa sheria ya kodi itaitambua partnership kama mkazi au sio mkazi kwa kuangalia mambo yafuatayo. Jambo la muhimu ambalo hapa huwa linaangaliwa ni kama katika wale mapartners mmoja wao akiwa ni mkazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo partnership nzima itachukuliwa kama resident au kama mkazi kwa mujibu wa sheria ya kodi. Kwa hiyo kinachoangaliwa zaidi ili tuweze kujua kama hii partnership ni mkazi au sio mkazi kwa mwaka wa mapato, tunaangalia hali za wale ambao wamekutana. Kwa kama mmekutana wawili na mmoja wenu hapo ni mkazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mwaka husika wa mapato, hiyo partnership nzima itachukuliwa kama katika hali ya ukazi. Baada ya kuangalia hiyo, tutaenda kuangalia pia kampuni. Ili kampuni iweze kuhesabika kama mkazi au sio mkazi, hapo tutaangalia mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza tutaangalia wakati kampuni inaanzishwa, ilianzishwa wapi? Kwa kama kampuni ilianzishwa kwa kuzingatia sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani imetengenezwa kutokea Tanzania, Kampuni hiyo tunaisema ina hali ya ukaazi. Lakini inawezekana isiwe hivyo, lakini yale maamuzi ya management ya juu kabisa yakiwa yanafanyika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia kampuni hiyo itaonekana kuwa na hali ya ukazi kwa mujibu wa sheria za kodi za Tanzania. Kwa hiyo kampuni ina mambo mawili, ni aidha iwe imeanzishwa Tanzania, yani kutokea kwake kulitokana na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imesajiliwa na kila kitu Tanzania. Lakini jambo la pili, yale maamuzi ya management ya juu kabisa yanafanyika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunaangalia mambo hayo mawili. Sasa kwa mfano, kampuni imeanzishwa kwa sheria za Tanzania, imesajiliwa Tanzania na kila kitu, lakini yale maamuzi ya management ya juu kabisa hayafanyiki ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yanafanyika kutokea nje. Inapojitokeza kwenye mazingira kama hayo, sheria inaeleza kabisa kwamba kampuni hiyo haitakuwa na hali ya ukazi kwa sababu maamuzi yanafanyikia kutoka sehemu ya nje. Kwa hiyo tunaangalia hizi criteria mbili, lakini ikijitokeza kwenye mazingira kama hayo, tunaangalia ni wapi ambapo maamuzi ya management ya juu yanatokea. Kitu kingine ambacho tutaangalia hali yake ya ukazi ni trustee. I mean trustee. Trustee. Trustee ni mpangilio fulani wa kisheria ambao mtu mmoja ambaye anajulikana kama trustee anakuwa anashikilia au anakuwa anashikilia mali kwa niaba ya mtu mwingine ambaye anaitwa beneficiary. Kwa hiyo mpangilio huu wa kisheria na wenyewe ni vizuri kuweza kutambua hali yake ya ukaazi, kwa sababu pia kuna implication za mambo mengi ya kodi. Kitu cha kwanza ambacho kitatumika kuangalia kama hii trust ni mkazi au sio mkazi katika mwaka wa mapato, tunaangalia imetengenezwa kwa sheria zipi. Kama imeanzishwa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, trust hiyo itakuwa ni mkazi. Lakini kitu cha pili ambacho tunakiangalia ni kama kati ya wale matrustees mmoja anatambuliwa kama mkazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, trust hiyo pia itaonekana kuwa na hali ya ukazi. Lakini kitu cha tatu ambacho tunakiangalia ni kama katika mwaka wa mapato mtu ambaye ana hali ya ukazi kwa mujibu wa sheria za kodi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na akawa na uwezo wa ku influence, yani ana uwezo wa kuchochea yale maamuzi ya juu kabisa, maamuzi ya management ya juu kabisa, trust hiyo itaonekana kuwa na hali ya ukaazi. Kinyume na hapo ni kwamba vyote hivi ambavyo nimevizungumza vinakuwa na hali ya kutokuwa na ukazi. Na kwa hivyo mambo mengine sasa kuhusiana na sheria za utozaji wa kodi yanaweza yakaendelea.